Na hii leo atakayekuwa na uzaa wako kwa siku hii ya leo tutakuwa nami Mariam Daudi katika kipengele hiki cha harakati za baraza. Na kwa siku hii ya leo nitakuwa na mheshimiwa wa baraza la watoto kata ya Nyasaka. Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Nzuri kabisa, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Habari za majukumu?
Nzuri tu.
Naomba ujitambulishe ili mtazamaji wa Barmeda TV aweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Haruna, ni katibu kata ya Nyasaka katika baraza la watoto.
Ndugu mtazamaji wa Barmeda TV, ni matumaini yangu umeweza kumfahamu kwa siku ya leo mheshimiwa ambaye nitakuwa naye Ramadhani Haruna. Mheshimiwa, unaweza kujua kabisa tunamalizia huu mwaka 2016, tunaelekea mwaka 2017.
Naam.
Je, ni shughuli gani yani mnatarajia kuzifanya huu mwaka 2017?
Shughuli ambazo tumezipanga ikiwemo ni kuelimisha watu, ikiwemo kuelimisha jamii pamoja na watoto sisi wenyewe.
Asante sana. Lakini kuelimisha watu, jamii na watoto sisi wenyewe, labda ni mikakati ipi labda mtaweza kuitumia ili kuhakikisha kuwa jamii wanaweza kupata elimu kuhusiana na baraza la watoto kata ya Nyasaka ama baraza nyingine?
Tunaweza kufanya hivyo kwa kuweka vikao, tukaweza kuongea na wazazi pamoja na watoto wenyewe.
Labda ni mbinu zipi mtakazotumia kuhakikisha kuwa watu wanahudhuria katika mkutano huu?
Mbinu ambazo tunaweza kuzitumia, hata kama mtu asipohudhuria katika kikao, tutatoa mabango na kuweza kubandika katika mitaa pamoja na kupita katika majumba ya watu ili kuweza kuelimisha.
Hauoni kuwa bado kuna changamoto ambazo mnaweza kukumbana nazo? Mfano unaenda kumuelimisha mtu kwa ni masuala gani tunaweza kufanya si baraza la watoto kata ya Nyasaka, labda anaweza kukufokea, labda anaweza kukejeli, labda naomba uendelee kutuambia ni labda mnaweza kufanyaje mtu kama mtu wa hivyo.
Mtu wa hivyo tutakaa naye vizuri, tutamuita, tutamuelimisha, tutakaa naye ili tuweze kuongea vizuri. Najua kuna wazazi ambao wanaokataa, anasema hakuna haki za mtoto nini, maneno mengi, ila mimi najua mkikaa naye vizuri, mkielewana naye. Wapo watu wengi ambao tushawahi kukutana nao wa hivyo, mtu anakataa kabisa, anasema mtoto hana haki yoyote, ila mnakaa naye, mnaongea naye vizuri, anawaelewa.
Asante sana. Mbali na hiyo shughuli ambayo mmeweza kuipanga inayohusiana kuwa na kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya watoto, labda ni shughuli gani labda nyingine mnaweza kuitarajia na ambayo itaweza kuleta faida?
Shughuli nyingine ni kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Labda shughuli hiyo ya kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, labda ni mikakati ipi labda mtakayoifanya ili kuwezesha kuwa wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu waweze kuishi katika mazingira salama?
Tutakuwa tunapita katika majumba ya watu ili kuweza kuwapata watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Pia tutawauliza, tutawapeleza ni kitu gani kinachowasumbua. Pia tutapeleka taarifa zetu katika vyombo mamlaka husika katika serikali ili waweze kuwasaidia.
Lakini mimi ninavyojua kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wale watoto wanaoishi mitaani, wale wanaoishi majumbani naona kwa labda wanaishi salama. Labda naomba utuambie hao watoto labda na wale watoto wa mitaani mnaweza kuwachukuliaje?
Wale watoto sana wenyewe wanaishi katika mazingira magumu, ila wale wa mitaani saa kuna wengine wapo ambao hawapendi kuishi katika yale maisha ya mitaani, ila kuna wengine ambao anatoroka kwao, anaenda kabisa, anaamua aenda akajiweke huko mitaani. So kusema eti wote tu anapenda hivyo.
Asante sana. Labda una ushauri gani kwa ndugu mtazamaji wa Barmeda TV anayekutazama sasa kuhusiana na baraza lenu hilo la kata ya Nyasaka?
Na ushauri wangu, ningependa wazazi wote wajue kama watoto na wenyewe wana haki, waweze kuachia watoto wao waweze kujiunga na sisi. Na pia wazazi napenda kuwashauri wasio wanafanyia manyanyaso watoto. Mtu unakuta mzazi anamfanyisha mtoto mdogo kazi ambazo haziendani na umri wake. Pia naona hiyo haifai kabisa. Wazazi naombeni mbadilike.
Ndugu mtazamaji wa Barmeda TV, na huyu ndo Mheshimiwa Ramadhani ambapo ameweza kuongelea kuhusiana na shughuli ambazo ameweza kuzipanga mwaka 2017, lakini pia wameweza kuelezea kuhusiana na mikakati ambayo ameweza kupanga mpaka kuhakikisha kuwa hizo shughuli walizoweza kuzipanga kuhakikisha kuwa zinakamilika. Asante sana kushiriki nami katika kipengele hiki cha harakati za baraza.
Asante pia.
Ndugu mtazamaji wa Barmedas.tv, ndo nimefikia mwisho wa kipengele kizuri, kipengele bomba cha harakati za baraza ambacho kimeweza kuongozwa nami mwanahabari mtoto Mariam Dahudi. Niweze tu kukurudisha studio namba 1 ili uweze kuendelea na vipengele vinavyoendelea humu ndani ya baraza la watoto.